Dalali, nimeambiwa wewe ndo mkali wa hizi kazi, chumba napata kweli? Yaani hapa ndo umefika, vyumba vipo, hata ukitaka bafu peke yake. Yaani ukitaka bafu na unakaa Kenya, bafu liko Tanzania, unaamka tu asubuhi unakuja kuoga Tanzania. Ni wewe na hela yako tu. Ah, una maneno wewe. Ehe, sasa nitapata chumba chenye kila kitu ndani. Sasa wewe unataka chumba guest, wakuwekea kila kitu ndani wa 50,000 yako, wanakuogopa? Hapana, simaanishi hivyo, umenielewa vibaya. Yaani namaanisha kiwe na jiko ndani, maji, chumba na sebule, kiwe na choo cha ndani. Aha, hivyo mbona vipo vingi sana. Kwa mwezi ni shilingi 200,000. Kukutoa hapa ukupeleka ni shilingi 50,000 ya kwangu mwenyewe kunitembeza. Sasa kama umeafiki tuanze safari sasa hivi tuende, tusipoteze muda. Mbona una haraka dalali? Siwezi kupata cha 60,000. Chenye jiko ndani, chumba na sebule, choo cha ndani kwa 60,000. Ndiyo, niliambiwa vipo. Labda ukapange mochwali. Chumba cha 60,000 kina sebule na jiko, kina choo ndani. Eh, wewe una akili kweli? Sasa labda ukapange kuzimu, viko paka vya 10,000 gorofa. We, naona tumeshashindwana kwa kweli, acha nitafute dalali mwingine. Uende wapi? Nitakulamba kofi ufe na umasikini wako. E, unataka uende wapi na umeniongelesha? E, nataka pesa ya kuniongelesha, sijamaliza mate bure. Usinione nimekaa kimya ukanichukulia kinyonge babu we, siko hivyo eh. Hiyo pesa ukuongelesha muombe mama yako aliyekuzaa. Mdomo wako nilipie mimi na huu wewe unaumwa eti? Ina huu ya nyoko. We kenge, sikujua kama tutafikishana huku. Ningejua wewe ni mbishi hivi, ningekupangisha makaburini. Nipe hela yangu. Nikupe pesa kwa kazi gani? Aha, bora nimezaliwa mzima, ningezaliwa kipofu ningejionea wapi ya maajabu. Aha, kwa hiyo mi maajabu, si ndivyo? Wewe unajiona mzima. Nakuuliza tena kwa mara ya mwisho, unatoa hela utoi? Nasema hivi, sitoi. Nasubiri uanzishe ugomvi, tugawane majengo ya serikali na siku sijaenda polisi. Haka kamama mbona kanajiamini hivi eh? Nisije nikaanzisha ugomvi hapa nikazalilika, nguvu zenyewe za kuvunjia mkate. Yaani bahati yako nina dozi, naumwa sikio liliingiliwa na mchele mkavu. Kwa hiyo sasa hivi yani na mtindo sisikii, hata hapa sasa hivi sisikii. Umesema kwamba anzisha ugomvi. Mimi ndo nilisema naanzisha ugomvi jamani. He, kumbe nilivyoambiwa na kichaa cha ghafla, kumbe ni kweli. Na usinipotezee muda, chumba napata sipati. Mimi ni mwalimu mstaafu, so dalali, utuheshimiane. Katafute wabondia wenzako wakutafutie chumba.